Kwanza mimi ni wa pili, na pia aliyofariki mwingine wa kike pia ni mdogo wangu niliyomwachia mimi. Huyu ni kaka yangu anaitwa Alpha, na mdogo wangu pia aliyofariki wa kike anaitwa Mona Lisa, na pia na mwanangu ambao ni mtoto wa kaka yangu anaitwa Ambrose.
Siku nikilala kama hivi nitazikwa Tubugwe. Sijawahi kuwa mnafiki hata siku moja. Biblia kuna neno linasema, mlivyozunguka mlima huu sasa yatosha. Watumishi wa Mungu, sisi ni vijana wa Tubugwe. Tulivyozunguka mlima huu sasa tunaomba mtuombee.
Sehemu ya kwanza ya ibada ya kuwasindikiza wenzetu. Kwa hiyo tumekuja kusema poleni sana kwa msiba uliotupata. Tuwaombe sana wana wa Mungu, msiba uliotupata, na bado naambiwa iko misiba mingine tena inakuja Tubugwe kutoka huko Dar es Salaam. Ndugu zangu, mwandishi katika kitabu cha Ayubu sura ya 14 anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi. Kutumia maisha duniani. Wenzetu walikuwa wanakuja kwa ajili ya sherehe, waliwaahidi wazazi, ndugu, jamaa na marafiki na wapenzi wa wachezaji wa mpira, poleni sana, maana walikuwa wanakuja na walifika mahala karibu. Najua kama simu zilipigwa akasema dakika 10 tunafika. Ni maisha hayo ulio nayo na nilio nayo mimi ametupa tu kama kielelezo kwamba wenzetu walikuwa ni watu wema walioishi wenye mapenzi mema na nyumbani kwao, lakini Mwenyezi Mungu amewapenda zaidi. Binadamu unaweza ukaanza kuhangaika, na hasa ndugu jamaa na marafiki. Mungu awakamate na kuwashika, awape faraja yake na kujua. Tuseme kama Ayubu alivyosema, Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Zangu ni waombe Wanatubugwe, inawezekana katika misiba hii mnaona kwamba sio ya kawaida, hata mnafikiri labda kuna mkono wa mtu, awape faraja. Tunarudia kusema poleni sana.
Pia nikapata ripoti kwamba kuna gari ambayo imeanguka kijiji cha Chamkoloma, na kwenda kule, kwa kweli nilikuta ile gari imeanguka na kisha watu watatu wamefariki pale pale, lakini wale majeruhi wengine walikuwa wameshaondolewa kupelekwa hospitalini. Kwa kweli hizi taarifa baada ya kuzipata na kuona tukio, tulipokea, lakini hazipokeleki kwa kweli, kwa sababu toka kuzaliwa kwangu nadhani katika kijiji changu au kijiji nilichozaliwa ndio mara ya kwanza.
Kuamkia juzi, hao vijana wanaishi Dar es Salaam. Walikuwa kwenye usafiri wao na familia, wanakuja kwenye sikukuu ya Christmas mwisho wa mwaka. Bahati mbaya walipofika sehemu moja panaitwa Mang'weta, Makole, gari ikaacha njia ikatumbukia darajani. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu akawachukua vijana wetu watano, na wote ni wa familia moja. Kwa kifupi tu ni kwamba tukio hili kwenye kata yangu limeleta taharuki kubwa sana, kwa sababu tumepoteza nguvu kazi, vijana bado wadogo, wajasiriamali, wafanya biashara Dar es Salaam. Na huyo kijana alikuwa ni mdau mkubwa sana wa mambo ya michezo kwenye kata ya Chamkoloma. Ndio.
Naam. Na Mheshimiwa Nasia,
na ndugu ambao kwa Dar es Salaam kwamba vijana wetu walikuwa wanaogelea jana kwenye maji wakazama wawili, na ni vijana wapo hapa wana familia moja, na maiti nadhani kesho zitaanza safari ya kuja huko. Pili, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Ametuma salamu za pole na tuko naye pamoja, na kila linaloendelea analifuatilia na anajaribu kunipigia simu. Pia napenda kushukuru kamati ya wilaya ya Chama cha Mapinduzi, nao wanatoa pole nyingi sana na tunashirikiana nao vizuri. DC wetu anapiga simu na anatupa ushirikiano mkubwa sana, tunawashukuru sana.
Tulie kwanza, isubiri maiti zingine. Naomba mnisikilize.
Limenihuzunisha sana mimi kama kijana wake, lakini pia limenizofisha mno kama mfanyakazi wake pia, kwa sababu alikuwa ni zaidi ya ndugu yangu. Alikuwa ni zaidi ya ndugu kwa sababu kwanza aliweza kunipa kazi, aliweza kunijali kama ndugu yake wa damu. Tuliishi vizuri na kakaangu, lakini pia tuliishi kwa upendo mkubwa kwa sababu yeye Ndio alinifanya mimi nibaki mjini kwa wakati huu. Yeye ndio alinifanya mimi niishi maisha ambayo ni ya furaha kwa muda wote, kwa sababu aliweza kukaa na mimi kwa upendo, aliweza kukaa na mimi kwa moyo wa dhati, lakini pia kwa upendo wa karibu.
Na nyumbani wewe ni wapi?
Mimi kwetu mimi ni mtu wa Mbeya. Mimi kwetu ni Kyela, yani natoka wilaya ya Kyela mkoani Mbeya. Huko ndio nyumbani kwetu. Ya, lakini huko nimekuja kutafuta kama vijana wenzangu. Ila
Kwa ajili ya kufurahia. Tumepokea taarifa hii ya msiba wa ndugu zetu kwa mshtuko mkubwa, kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tumekitarajia na tulikuwa tumepanga tukiwasiliana namna ya kuja kufurahia sikukuu pamoja. Pale ambako inatokea hali kama hii inaleta mtafaruku, mioyo inakuwa yani haijapokea. Natoa wito kwa watu, yote ni mipango ya Mungu, tusije tukamkufuru Mungu kwa yaliyotokea, tuzidi kuombeana, maana ajali ni nyingi, vitu vingi barabarani, kwa hiyo tuzidi kuombeana.
Nyumbani kwa kawaida kila sikukuu kuja kusherehekea na kucheza michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu. Swala hili linatuumiza sana wanakijiji na kama wanachama wenzake wa mpira wa miguu. Tulikuwa tuna miongoni mwa hizi jezi tumebaki na kama ukumbusho wa kitu ambacho tulitarajia tuvae kwa pamoja, pamoja nasi wenzetu walituandalia tukanunua kwa pamoja. Inaumiza sana.
Pole sana.
Mimi nimesimama hapa pamoja na mwenzangu hapo, mwanzilishi wa timu inayoitwa TBG City. Mwaka 2019 tulikaa tukiwa tumekaa mimi, Alpha na baadhi ya wenzangu wengine wako pale na Fadhili, tukabuni kitu kinachoitwa TBG City na tukawaza tu tunakuja kila Krismasi tunakuja kuwaona wazee wetu na vivyo kuleta michango ya michezo kwa watoto walioko hapa, na tulifanikiwa. Huu mwaka ulikuwa ni watano, lakini mwaka huu tukaona kila siku tunacheza na watu wa huku kijijini, ili tufanye utaratibu mmoja, tucheze wote wa mjini, tufanye kama Simba na Yanga wanavyocheza, tuuze jezi, tuchukue watoto wa hapa tuwaingize kwenye timu zetu tucheze. Lakini mwisho wote imekuwa imeshindikana.